Baraza la Mchele Tanzania limewataka wakulima wa mpunga kuacha kuhifadhi mpunga ghalani bila kukauka ipasavyo ili kuepuka kutengeneza ukungu unaosababisha wadudu wa sumu kuvu au aflatoxin. Afisa masoko wa baraza hilo Geoffrey Edward ameyasema hayo leo katika kipindi cha Jambo Tanzania cha TBC1 kilichorushwa leo asubuhi na kusema kuwa sumu hiyo hufanya mchele kuwa wa rangi ya njano na hatari kwa matumizi ya binadamu. Edward ameongeza kuwa katika kipindi hiki cha mavuno kinachoambatana na mvua umewafanya wakulima kushindwa kuanika vizuri mpunga wao unaotarajiwa kuingia sokoni kuanzia mwezi ujao.
Na tatizo jingine la mchele wetu kwamba ukishakomaa yanakuwa ni kipindi cha mafuriko, unazama kwenye maji, wakulima wanauvuna hivyo hivyo, wanaopeleka kwenye maghala, unakuwa wanaleta mchele wa biriani. Sasa hiyo mchele wa biriani huu ni hatari kwa afya zetu, kwa sababu ule ndo una sumu kuvu ile ambayo ni aflatoxin, ambayo kila huko Dodoma iliwahi kuleta matatizo makubwa sana. Sasa na sisi sekta ya mchele tunaogopa tusilete mchango katika haya matatizo ya nani. Kwa hiyo wakulima tunawafundisha wautambue mchele uliovunda wenye fungus, wasije wakawauzia wala.